Kwa kutaja mifano mitano kutoka kwenye hadithi, eleza ni kwa nini hadithi hii ikapewa anwani Fadhila za Punda. Kwa hivyo inatokana na methali fadhila za punda ni mashuzi. Kwa hivyo unaonyesha wale wahusika ambao wametenda fadhila kisha wenzao ambao wamewatendea nini? Wamewapa mashuzi, si ndio? Hawajawatendea wema. Kwa hivyo Luka anaachiwa kanisa na Pastor Lee Imani, baadaye anaiuza ili awanie ugavana. Kwa hivyo analipa fadhila za kule kuachiwa kanisa na Pastor Lee Imani kwa kuliuza. Hayo ndio mashuzi. Luka anaachiwa kanisa na Pastor Lee Imani, baadaye analiuza ili awanie ugavana. Pili, waumini. Waumini pia wametendewa mashuzi, asantewa ni mashuzi kwa sababu waumini kwa Luka kuuza kanisa na kuingia siasani. Kwa hivyo fadhila ambazo amewatendea waumini, kumbuka alikuwa mhubiri wao, lakini akawaacha kwa kuuza. Waumini ndio wamewatendea, amewapa ile mashuzi kwa kuuza kanisa na kuingia siasani. Waumini kwa kuuza kanisa na kuingia siasani. Pia mashuzi mengine ameonyesha kwa Lilia. Kwa Lilia kwa kumpiga ngumi teke na hata kumpokea. Hivyo Lilia anamuonyesha wema. Si alienda akazungumza na babake ndio wamchukue, si ndio? Wamsaidie hata. Lakini anamlipia kwa kumpiga ngumi teke na hata kumpokea. Fadhila zingine za punda tunaziona pale ambapo kiruka njia kuondoka. Kiruka njia kuondoka baada ya kuambiwa na daktari Luka hangetembea tena. Kiruka njia kuondoka baada ya kuambiwa na daktari hangetembea tena. Mkuu wa kituo kwa kumripoti Lilia. Kumbuka ana uaminifu, serikali itamsaidia, si ndio? Ana uaminifu, alikuwa amesema hivyo. Alikuwa ameona serikali itaweza, sheria itamsaidia. Kwa hivyo mkuu wa kituo kwa kumripoti Lilia kwa Luka wakati alipofika kituo cha polisi. Mkuu wa kituo kwa kumripoti Lilia kwa Luka alikuwa kwenye kituo cha polisi. Pia Luka kwa kumtawisha Lilia, anafanya tu akae nyumbani bila kutangamana na yote. Kwa hivyo kumtawisha Lilia, mwisho kumchapa Lilia iwapo angetangamana na marafiki. Na nitakusomea hapo, kumchapa Lilia iwapo angetangamana na marafiki. Unaweza kuongeza hoja zaidi. Kwa hivyo pale ukurasa wa 6 chini tunaambiwa kikawa kionjo hicho, mwanzo wa ngoma. Mwanzo wa ngoma ni lele, doa ishaingia ndoa, asali ishakuwa shubiri, utawa ukashamiri. Lilia hana wa kuzungumza naye, akajitenga na marafiki zake, maanake kila wakija mumewe alijua. Na si kama kuchokoza, na si kichapo hicho alichochapwa. Siku moja akathubutu kusema angemshtaki. Ilikuwa kama kuchokoza nyuki. Aliongezewa kipigo juu. Swali la pili pale, fafanua sifa za wahusika wafuatao kama zinavyojitokeza katika hadithi hii. Luka. Luka kwanza ni msherati. Ni msherati kwa sababu alikuwa anakiruka njia. Msherati kwani alikuwa anakiruka njia. Pili ni msomi. Alikuwa amesoma hadi chuo kikuu. Ni msomi, alikuwa amesoma hadi chuo kikuu. Pia ni mwenye imani. Ni mwenye imani kabla ya kubadilika alikuwa mhubiri. Ni mwenye imani kabla ya kubadilika alikuwa mhubiri. Mwenye tamaa, aliuza kanisa ili kuingia siasa. Mwenye tamaa, aliuza kanisa ili kuingia siasa. Pia ni katili, alimchapa mkewe Lilia. Lilia, sifa za Lilia za babake Lilia utaandika kwa kifupi wikendi. Hizo sitashughulikia, ni rahisi kabisa. Swali la tatu, jadili nafasi ya mwanamke katika hadithi hii. Nafasi ya mwanamke. Kwa hivyo mwanamke ameonyeshwa kwa namna gani hapa? Kwanza, mwanamke ni mshawishi. Ni mshawishi. Mwanamke ni mshawishi. Lilia anamshawishi babake Lee Imani amruhusu Luka aje kwao. Lilia anamshawishi babake Lee Imani amruhusu Luka aje kwao na anafanikiwa. Lilia anamshawishi babake Lee Imani amruhusu Luka aje kwao na anafanikiwa. Pili, mwanamke ni msomi. Mwanamke ni msomi. Lilia amesoma hadi chuo kikuu. Mwanamke ni mwenye mapenzi. Mwenye mapenzi anawasiliana kwa barua na Luka. Anawasiliana kwa barua na simu. Anawasiliana kwa barua na simu wakati wanatengana na Luka. Wakati wanatengana na Luka. Kumbuka Luka alipelekwa kwa mhubiri mwingine. Kwa hivyo wakati huo ndipo aliwasiliana kwa barua na simu.
Mwanamke ni chombo cha mapenzi. Mwanamke ni chombo cha mapenzi. Kiruka njia. Kiruka njia anahusiana na Luka mumewe Lilia, anahusiana na Luka mumewe Lilia. Ni mlezi, ni mlezi. Mwanamke ni mlezi. Mamake Luka na mamake Lilia wanawalea wanao. Kumbuka mamake Lilia alikufa, lakini kabla hajakufa alikuwa anamlea mwanawe, si ndio? Kwa hivyo tunasema mamake Luka na mamake Lilia wanawalea wanao. Mwanamke ni mwenye wasiwasi. Mwanamke ni mwenye wasiwasi. Kwa hivyo Lilia ana wasiwasi kwamba akilala akatae kufungulia mumewe atapokea kichapo. Ana wasiwasi akilala akatae kumfungulia mumewe atapokea kichapo. Hata ana wasiwasi kwa sababu alipokea, ana miss call, anapewa wasiwasi. Kwa hivyo tutasoma wakati tutakuwa tunachambua hadithi. Tamathali za usemi utaandika 2 3. Sasa kuna methali hii ambayo imedokezwa, kuna mdokezo wa methali. Utaandika baadaye hayo.